Kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali ni kwamba treni ile ya kisasa ya SGR imeondoka mjini Mombasa na sasa inatarajiwa kuwasili katika kituo cha Mtito Andei, ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuhutubia baadhi ya watu walioko pale. Hayo ni matayarisho ama hizo ni picha kutoka Mtito Andei ambapo tunaarifiwa kwamba wanamsubiri rais kuwasili katika kituo hicho wakati treni hiyo itakapoweza kusimama hapo kwa muda kabla ya kuendelea na safari yake kuja hadi sehemu ya Syokimau hapa mjini Nairobi, ambapo ndio kuna kituo cha reli cha SGR. Hizo ni picha za hapo sehemu ya Mtito Andei ambapo matayarisho yote kama tunavyoona, kituo kipya kabisa cha reli na wananchi wakisubiri kujua ni yapi ambayo yatatokea wakati rais atakapowasili katika sehemu hiyo. Tukiachana na mambo ya reli kwa muda kidogo, na studioni usisahau kwamba ninaye Ken Gishinga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, lakini leo hatuzungumzi siasa, tunajadiliana masuala ya SGR na yale mengine yote yanayotokea kwa siku hii ya leo. Sasa tukiachana na masuala ya reli, tuende mjini Kisumu ambapo mwakilishi wa wanawake Rosa Buyu anawasilisha stakabadhi zake kwa tume ya IEBC, ambapo leo ndio siku waliopewa kufanya hivyo. Tunaungana na mwandishi wetu Laura Otieno ili aweze kutujuza ni yapi yanayofanyika kwa sasa. Laura.
Naam, babu, asante sana. Basi tuko katika shule ya Tom Mboya ambapo mwakilishi wa wanawake wa chama cha ODM Rosa Buyu yuko hapa kuweza kupeana zile stakabadhi zake ili aweze kupatiwa ile na go ahead ya kuweza kugombea kiti hiki katika uchaguzi wa mwezi wa Agosti. Na kama unavyoona nyuma yangu babu, basi yuko pale nyuma anaweza kuwasilisha makaratasi yake ambao ako katika zile stages za mwisho mwisho, ambapo nadhani kwa sasa karatasi yenyewe hata ilikuwa ishachapishwa babu. Na hapo jana tuliweza kuwa na mwakilishi wa wanawake wa chama cha CCP anayejulikana kama Grace Akumu ambaye aliwasilisha karatasi zake na stakabadhi zake ili akaweza kupatiwa ile nafasi ya kuwania kiti hicho. Basi kwa leo Rosa Buyu ndo atakuwa ni wa pili wale wagombea wanachowania kiti hicho kuweza kupatiwa ile go ahead ya kuweza kuwania kiti hicho. Lakini hapo kesho tunatarajia kwamba wale wagombea wa kiti cha ugavana wataweza kuwasili hapa, lakini kwa sasa tunaye Rosa Buyu.
Naam, alikuwa ni mwandishi wetu huyo Laura Otieno akiwa mjini Kisumu, ambapo mwakilishi ama anayegombania uwakilishi wa kiti cha wanawake cha Kisumu kwa tikiti ya ODM Rosa Buyu anawasilisha stakabadhi zake kwa tume ya IEBC. Kama nilivyokuarifu hapo awali, studioni ninaye Ken Gishinga tukijadiliana naye masuala mbalimbali haswa haswa kuhusiana na uzinduzi huu wa reli ya kisasa ya SGR. Ken, tunajua kwamba reli hii imegharimu kitita cha fedha nyingi, na pia kuna watu walikuwa wanatoa ile tunaita comparison kwamba Ethiopia wana reli ambayo yao ni nzuri zaidi kuliko hii yetu, lakini hawakutumia kiwango kama hiki cha fedha.
Ndio babu. Ukisema fedha mingi, wametumia karibu ya bilioni 327. Kwa kweli hiyo ni pesa mingi na ni pesa mingi kuliko pesa ambazo Ethiopia imetumia. Lakini wamesema pia reli ambayo tunatumia Kenya ni tofauti sana na reli ya Ethiopia, na pia ukiangalia ardhi ya Ethiopia ni ardhi tofauti sana ya Kenya. Kuna milima mengi na kuna vitu ambavyo vingefanya ujenzi huu ungekuwa tofauti kuliko na Kenya. Lakini sana sana I think watu wengi wanaangalia kuwa ukiangalia nchi za Kenya, nchi za Ethiopia, zote zinafadhiliwa na nchi ya Uchina ambayo ingetaka kuwa inafanya biashara mingi na nchi za Afrika wa Mashariki. Kwa hivyo tunaangalia hii kama kuna hili ni jambo ambalo litaweza kukuza uchumi zote za Ethiopia na za Kenya.
Kuna wale wanaosema kwamba labda wangeweza kutumia ama kuboresha ile reli ilikuwa ya zamani, ile ya Kenya Railway ambayo ilijengwa mwaka 1904.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wasingeweza kuimarisha ile na kuboresha ile, kuitumia tu ile ile badala tuanze kujenga reli nyingine?
Kweli hilo ni swali nzuri sana babu, kwa sababu reli ambayo tuliyokuwa nayo hapo awali ni ile inaitwa MGR, yani meter gauge railway. Reli hii mpya inaitwa standard gauge railway. Meter gauge railway ina upana wa 1 meter, lakini standard gauge railway ina upana wa 1 meter 46 centimeters. Kwa hiyo ina upana kubwa kuliko meter gauge. Lakini jambo ambalo umesema ni la kweli. Watu wengi walisema tungetumia bilioni 20, bilioni 30, bilioni 40 kuiendeleza reli hiyo. Ukiangalia nchi kama Brazil, Brazil bado inatumia meter gauge railway ambalo bado inawahudumia vizuri sana. Lakini pia standard gauge railway kwa sababu ina upana mkubwa kuliko wa meter gauge railway, inaweza kubeba watu wengi, inaweza kubeba vifaa vingi. So kwa hivyo lazima pia tuangalie, tujue kwamba Kenya inataka kukua the hub of East Africa, na lazima ingekuwa pia na reli ambayo inaweza kuweza kuiwezesha kutimiza juhudia la kukua the power hub of East Africa.
Na Ken, huoni kwamba kuja kwa ama ujio wa treni hii ya SGR ambayo itasafirisha abiria kwa bei nafuu, itasafirisha mizigo kwa bei nafuu, itaweza kuua biashara ya mabasi na maroli ya kati ya Mombasa na Nairobi?
Kwa kweli lazima kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu nafikiri Rais Uhuru Kenyatta alisema tikiti litakuwa likiuzwa kwa shilingi 700. 700 kwa tikiti, hilo ni bei nzuri sana kwa sababu
Wakati basi wanachaji ile pesa nyingi zaidi ni 1500, 1700.
kwa kweli, na kwa basi saa ingine unapata ajali kwa barabara, saa zingine basi zinachelewa sana sana na zina shida mingi sana kwa barabara. So nina hakika leo watu wengi ambao wanasafiri sana watasema wacha nilikuwa natumia reli, lakini basi pia litakuwa bado na nafasi yake, na pia ndege, Kenya Airways bado inaendanga, ukilipa kama elfu pengine 10, 15 inakufikisha huko kwa dakika 45. Kuna wale wanabiashara pia lazima wafike Mombasa kwa haraka sana. So sidhani itaua hizo sekta zingine, lakini lazima kutakuwa na mabadiliko sana sana kampuni za basi ambazo zinalipisha watu bei kali sana na zinapata ajali mingi sana kwa barabara.
Na labda huenda tukiangalia upande mwingine, hawa waliokuwa wakijaribu kuiba reli juzi hadi wakakamatwa, labda ni watu ambao walitumwa na baadhi ya hawa ambao wanaona biashara zao zinakwenda na SGR.
Unaweza sema hivyo, lakini ni ngumu sana kusema ni sekta fulani ama ni mwanasiasa fulani ambaye angetaka kuharibisha mali hii, lakini lazima kutakuwa na ule pengine uhasama kidogo, pengine competition kidogo kati ya mabasi ama na reli, kwa sababu sasa watu wengi wanavyoona safari hii ambalo Uhuru Kenyatta anachukua saa hizi inakaa safari ya fahari sana, na ni kitu watu ambao wangetaka kutumia wakiona ardhi ya Kenya, wakienjoy hizo vitu vizuri, wakienjoy hiyo bei ya chini. So I think lazima kutakuwa na mabadiliko, lakini mabadiliko ni lazima kukuwa na mabadiliko kwa kiuchumi, kwa sababu tunataka uchumi wetu ikuze kwa pengine 7%, 8% hivi. So lazima kutakuwa na mabadiliko kama haya ambayo tunaziita game changers kwa lugha ya Kimombo.
Naam, Ken, tutaendelea na mazungumzo yetu kuhusu reli hii ya kisasa, lakini tunaarifiwa kwamba turudi mjini Kisumu ambapo mwaniaji wa kiti cha wanawake Rosa Buyu anazungumza na waandishi wa habari.
Raila Amolo Odinga, when he says that if you are a party member, you must adhere to the policies of that party. And if you have candidates of that party, you must Actually encourage and ensure that those are the candidates that you put forward to go and represent the people, both in the National Assembly and the Senate and even in the County Assembly. So as a member of ODM party, I am going to work hand in hand with other candidates who are also nominees of the ODM party to ensure that when Raila Amolo Odinga does become the president of this country on the 8th of August this year, he is backed by a strong county assembly in Kisumu County and is backed by a strong National Assembly full of members of ODM and also a strong of the Senate full of members of ODM. Thank you.
So in a nutshell, you are trying to champion for 60 kind or something like that.
I'm not talking about six piece. I'm saying I'm a member of ODM and I'm going out as Rosa, a nominee of ODM party, to campaign and support other nominees of ODM party. The electorate will have the power to decide.
And now that you've been verified, it goes without saying that you are the sole ODM nominee in the county in women category. Maybe what can you say? Maybe are you confident that now you've already become the Kisumu Women Rep come August?
I'm not confident because the power lies with the people, and the power of the people will be exercised on the 8th of August. But as a member of ODM and as a nominee of ODM party for the position of women representative for Kisumu County, I will just appeal, like I've appealed before, for the people and electorate of Kisumu County to elect me first as Rosa, because they believe in what I can do for them, and then also know that I stand for a party that cares for them, and that party is ODM. Oh, you guys are supposed to smile when you have. And last, I'd like to ask you to please vote for me. Is that okay?
Naam, ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisumu Rosa Buyu hapo akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukabidhiwa cheti chake na tume ya IEBC. Tutapata mapumziko mengine kabla ya kurejea na sehemu ya pili ya CitizenExtra nikiwa na mchanganuzi Ken Gichinga ndani ya studio.